Naitwa Golden Gosbert Shengo. Kwenye tetesi za usajili kubwa ni klabu ya Simba ambayo taarifa zinasema walikuwa wameshamalizana moja kwa moja na mchezaji Miraji Athumani ama Zombo Jiyala, na kocha Fadlu alikuwa hajui taarifa hizo, na alipofika akauliziwa amemsajili mchezaji gani, akamkuta ni Miraji Athumani. Kocha akasema hamuhitaji, kwa Simba akalazimika kuvunja mkataba naye. Mchezaji alikuwa anahitajika na kocha ni Anthony Mlingo kutoka katika timu ya Namungo. Anthony Mlingo alikuwa ameshaongeza mkataba wa mwaka mmoja kuchezea katika timu ya Namungo, kwa hiyo ikalazimisha Simba kwenda kumfuata mchezaji, na jana mchezaji ameaga wachezaji wenzake pamoja na timu yake ya Namungo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana akajiunga na Simba kwenye kambi iliyoko kule Misri. Lakini tukibakia hapo hapo, Simba wametazama sasa wanaweza kuongeza wachezaji wawili ama watatu wa kigeni, huku akiwaweka sokoni Joshua Mtale pamoja naye tunamta Chamuka Rabu pamoja na Ateba ambao kwa asilimia kubwa huenda wakaondoka. Na taarifa zinasema sasa hivi Fadlu anaongea na beki wa zamani wa Mamelodi anaitwa Rivaldo Coetzee ambaye huyu kocha Fadlu anadhani anaweza kuwa mbadala kwa sababu anacheza katika nafasi ya beki, na kocha Fadlu kwa sababu ya maelewano ambayo amekuwa nayo na timu za South Africa kwa sababu amezifundisha, kwa kuna uwezekano mkubwa akamwongeza mchezaji na akachukua nafasi ya Chamuka Rabu kama atakuja kwenye kikosi hicho. Ni mchezaji wa zamani wa Mamelodi, lakini majeraha yalimfanya akose nafasi kwenye timu ya Mamelodi Sundowns. Lakini kwa upande mwingine, klabu ya Yanga imepokea ofa mbili mpaka hivi sasa za Clement Mzize. Ofa ya kwanza ilikuwa ni ya Cyprus na ofa ya pili ambayo imepokelewa kutoka kule Katari ni ya jana, ambayo sasa anaijadili, na wanachojadili ni mshahara wa mchezaji mwenyewe utakuwa shilingi ngapi. Kambi ya Clement Mzize inahitaji fedha milioni 124 uwe ndio mshahara wa Clement Mzize, wakati ile timu ambayo inamtaka Clement Mzize yenyewe inasema itatoa milioni 70. Kwa hiyo bado inaendelea kuongeleka na lolote linaweza likatokea kuanzia hivi sasa. Lakini pia klabu ya Mashujaa imekamilisha usajili wa mchezaji anaitwa Saidi Mdathiri ambaye huyu aliwahi kuifunga Simba pale KMC katika mchezo ambao alikuwa anacheza wa CRDB, alifunga bao moja na Mashujaa amekamilisha usajili wake na sasa anakuwa ni mchezaji wa Mashujaa.